Mara nyingi zaidi linapotajwa neno Sumbawanga, kitu kinachokujaga kichwani kwa watu wengi huwa ni uchawi, yaani ushirikina uliokithiri. Ni kwa muda mrefu sasa kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakisimuliwa kutoka Sumbawanga, ambayo ndiyo yamekuwa yakizidi kuwafanya wengi kuamini ni sehemu yenye uchawi wa kiwango cha hali ya juu. Mfano wa matukio ambayo yaliwahi kusimuliwa kutoka Sumbawanga ni tukio la kunguru aliyewahi kubeba ng'ombe, matukio ya waganga wa kienyeji wanaouza radi za bei nafuu zaidi, pamoja na tukio la hayati Mheshimiwa Mzindakaya kutundika suti lake hewani katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi akiwa ni mbunge. Hayo ni baadhi ya matukio machache yanayosimuliwa kati ya mengi ambayo yanatajwa kutokea Sumbawanga, licha ya baadhi ya matukio kukosa ushahidi rasmi. Katika video hii tutakusafirisha moja kwa moja mpaka Sumbawanga kwa kukufichulia upande wa pili wa Sumbawanga ambao umefichwa zaidi na haujulikani sana baada ya matukio mengi kushika kasi zaidi na kuuficha upande huu. Mji wa Sumbawanga umekuwa ukisikika sana kuliko jina la mkoa wenyewe ambao ni Rukwa, kiasi cha kupelekea baadhi ya watu kudhani kuwa Sumbawanga ndiyo mkoa. Ila ukweli ni kwamba Sumbawanga ni mji unaopatikana katika mkoa wa Rukwa ambao ndio makao makuu ya mkoa huo. Hivyo kimsingi simulizi hii itaangazia mkoa wa Rukwa kiujumla kwa kukuelezea upande wa pili ambao umefichwa zaidi.
Umebahatika kuwa na vivutio vingi vya utalii kama maporomoko ya mto Kalambo, yaani Kalambo Falls, ambayo yanashika nafasi ya 4 kwa maporomoko yenye urefu zaidi barani Afrika, lakini pia nafasi ya 48 katika zile nafasi za maporomoko marefu zaidi ulimwenguni. Pia kuna ngome ya zamani kabisa iliyojengwa kipindi cha Ujerumani, ngome inayofahamika kama Old Bismarck Fort inayopatikana kule Kasanga. Lakini pia kuna chemchemi ya maji ya moto inayopatikana katika eneo la Kizombwe katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo. Lakini pia vivutio vingine vinavyopatikana katika mkoa huu ni kama uwepo wa mbega wekundu katika msitu wa Mbizi, mabwawa ya asili kama Kwera na Sundu, lakini pia maporomoko ya Tembwa yanayopatikana katika halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Kwa upande wa pato la taifa, mkoa wa Rukwa unakadiriwa kuwa na pato la taifa kwa bei ya sasa ya shilingi za Kitanzania trilioni 4.5 kulingana na ripoti ya ofisi ya takwimu ya NBC mwaka 2019 iliyochangia takribani asilimia 6.1 ya pato la taifa. Mkoa huu pia una pato la mtaji la shilingi bilioni 2.3 iliyoshika nafasi ya 16 kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara. Mkoa wa Rukwa unajulikana sana kwa uchawi, lakini kama tulivyoona katika dokumentari hii, kuna mambo mengi mazuri ambayo watu wengi hawajui kuhusu mkoa huu. Mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa yenye historia ndefu na yenye utajiri. Mkoa huu pia una utamaduni wa kipekee ambao unavutia watu kutoka kote ulimwenguni. Sumbawanga pia ni mji mzuri wa asili. Mji huu una misitu, milima na maziwa ambayo ni ya kuvutia sana. Watu wa mkoa wa Rukwa ni wakarimu sana na wenye furaha. Wanapenda kushiriki utamaduni na uzuri wa mji wao kwa wageni. Anatumaini dokumentari hii itakusaidia kuelewa zaidi kuhusiana na Sumbawanga, lakini pia mkoa wa Rukwa kiujumla, na naamini kwamba mji huu unastahili kujulikana kwa mambo yake mazuri na sio uchawi tu peke yake, kama ambavyo hadithi zimekuwa ni nyingi zilizokuwa zinasimulia kuhusu uchawi kutoka katika mkoa huu wa Rukwa. Ikiwa una nia ya kujifunza zaidi kuhusu mkoa wa Rukwa, kuna rasilimali nyingi zinazopatikana mtandaoni na katika maktaba za ndani. Unaweza pia kutembelea mkoa wa Rukwa mwenyewe ili kuona uzuri halisi wa mkoa huu kwa macho yako mwenyewe. Mimi ni Joram Rav 255 Mtanzania the Genius. Usisahau kusubscribe, kutoa maoni yako, kulike video hii na ikikupendeza zaidi, share na wenzako.